Platnumz ameweka wazi magumu na manyanyaso yote ambayo anapitia kwenye familia kwake Diamond Platnumz, na hii ikafanya watu wengi sana kubaki njia panda kwa kile ambacho alikiandika kupitia kurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Esma Platnumz ananyanyasika, lakini pia anapitia magumu mengi sana katika familia kwake Diamond Platnumz. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Sikiliza, hii ni zaidi ya story unaipata kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba umesubscribe, pia umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha katika mwaka huu hapa 2021 kuwa ni ya kwako kabisa. So wewe hakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndiye? Kwa mara nyingine tena nakwambia kwamba hili ndio chimbo lako pekee kabisa ambalo nakusogezea mastori yote makali katika mwaka huu hapa 2021, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Othman Roja, asante sana kwa timu nzima ya KIM Media, lakini pia asante kwa timu yako nzuri na kipekee. Asante na karibu sana. Ebana, miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa ufahamu kabisa katika maisha ya kila siku ni kwamba kuna maisha ambayo unaweza ukaishi katika shida na raha. Yaani katika familia siku zote kuna kuwaga na magumu pamoja na raha tele, si ndio? Hasa miongoni mwa kitu ambacho amekiweka wazi Esma Platnumz ni pamoja na magumu na manyanyaso ambayo ameyapitia katika familia kwake Diamond Platnumz, na hii ikapelekea kupata maswali mengi sana katika vichwa vya kurungo mbalimbali kwa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma, lakini pia mbali tu na magumu ambayo anapitia katika familia kwake Diamond Platnumz, pia ameweka wazi magumu ambayo anapitia katika mahusiano yake ya kimapenzi. Nazungumzia kama vile ambavyo alikuwa ananyanyaswa sana na Msizwa. Mwisho wa siku mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kama ulipitwa na zile story za kusema kwamba Msizwa alikuwa ni miongoni mwa washikaji ambaye alikuwa hajamfanyia fair sana Esma Platnumz, na mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, kufikia hatua pia Esma Platnumz akaamua pia kuandika mabaya yote ambayo aliwahi kuyafanya Msizwa kupitia kurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku mambo alikuwa ni mengi sana, na kile ambacho likiandika kuna watu walikichukulia positive, alafu wengine wakakichukulia negative. Wale ambao waliochukulia negative ni wale ambao waliona kabisa Esma Platnumz yeye ni mwanamke, lakini pia hafai kuandika yale ambayo aliwahi kuyapitia katika ndoa, kuyaweka hadharani kabisa. Lakini pia mwisho wa siku wale ambao walichukulia positive waliona kabisa basi Esma Platnumz alikuwa sahihi sana kwa kile ambacho alikiandika kupitia kurasa wake wa Instagram, baada ya kuonekana kabisa hapa kuna haja ya kuonyesha mabaya yote ambayo aliwahi kufanyiwa na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Msizwa. Mambo alikuwa ni mengi sana. Sasa mwisho wa siku pia hii ambayo ameiandika kupitia kurasa wake wa kijamii inazungumzia kwamba kupitia Instagram page yake mambo alikuwa ni mengi kinoma noma kwa kile ambacho amekiandika, kila mtu akawa anazungumza la kwake, hususan katika zile sentensi ambazo ameziandika. Unajua kabisa kile ambacho amekiandika bana kikatake attention kubwa sana katika vichwa vya watu mbalimbali. Ameandika kama hivi: Mungu ni mwema muda wote, anaweza akakupitisha kwenye mitihani migumu yote na majaribu yake. Na kushukuru wewe Mwenyezi Mungu, sababu sikuwahi kukulaumu mara zote, nilikuwa na kuomba na kukushukuru kwa njia ya kukosea, ndiyo njia ya mafanikio. Nashukuru mama yangu kipenzi Mama Dangote, hukuwahi niacha hata sekunde moja. Tulikesha siku 5 dukani, sababu usiku tulikesha na mafundi, mchana tunauza biashara. Asante mafundi, japo tumegombana sana, vitambaa vyangu mlikuwa mnaharibu kwa kujenga. Asante baba yangu Uncle Shamte, hukutuacha, tulikuwa pamoja muda wote. Kuna muda nilikuwa na kuonea huruma kuyatoa vitambaa da. Hichi ndicho ambacho alikiandika Esma Platnumz, lakini pia akasema kwamba asante uliyetengeneza duka lote kulifanya kuwa la kisasa zaidi, rafiki yangu besti kabisa, akamtagi pale G Master Furnitures TZ. Lakini pia haijalishi jamani, tumemalizia then tunakula futari dukani na marafiki zangu. Bana, hichi ndicho ambacho amekiandika Esma Platnumz kuonyesha kile ambacho kilichokuwa kimejaa kwenye moyo wake. Unajua kuna nyakati ambazo mtu anaweza pia akazungumza vitu vingi sana ambavyo kila mtu huwaga anafikiria vile ambavyo anafikiria, si ndio? Tafsiri inaweza kaja kwa namna nyingine ambayo wewe unaweza kuiona, si ndio? Kile ambacho amekiandika Esma Platnumz kupitia kurasa wake wa Instagram, watu mbalimbali wakaonyeshwa kuguswa na kile ambacho amekiandika, na isitoshe kuna vitu ambavyo labda Esma Platnumz alikuwa anavipitia lakini hakuamua kuviweka wazi. Sasa hivi ameamua kuviweka wazi kabisa katika mtandao wake wa kijamii, nazungumzia mtandao wa Instagram. Mwisho siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Bana, hii unaisikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media, so hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu sisi tumekumilikisha na ni ruksa kabisa kulike na kucomment kupitia KIM Media, si ndio?
Hii ni ya kwako kabisa. Hakikisha katika mwaka huu hapa 2021 unashare kile ambacho nakitazama kwa washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia hakikisha kwamba hupitwi na mfululizo wa matukio yote makali ambayo yatakuwa na happen kupitia 255 TZ ambayo yatakuwa napostiwa hapa hapa nyumbani. Nazungumzia KIM Media. KIM Media brand kubwa kinomanoma katika mwaka huu hapa 2021. Lakini pia hebu wape taarifa, kwa sababu aliambiwa naye sikaambiwa, wape taarifa kuambia kwamba hapa ndipo sehemu pekee kabisa ambayo wanaweza kapata mastori yote makali katika mwaka huu 2021. Mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kina mwanao kupitia upande wa social media, kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunapita sehemu zozote zile, chochoro zote zile, kuwe na miba, kuwe na mafuriko, sisi tunapita kwa ajili ya kukuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2021, si ndiye? So hakikisha kwamba upitwi hata robo kwa kile ambacho kitakuwa kina happen kupitia 255 TZ. Mimi naitwa Otman Rogers, asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media, si ndiye? Alikwambia naye kaambiwa. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.